Maisha yangu ya mpira nimeanzia mpira wa mtaani huu, mpira wa kushona shona. Zeni nikaja kuna kocha mmoja anaitwa Jofu Matimba ambaye ndo alitukusanya kusanya mtaani pale Kawajense. Kipindi hicho kulikuwa na timu inaitwa Kawajense, timu ya wakubwa ambao ndo walianzisha organization ya vijana wadogo wadogo pale, na mimi ndio mojawapo, na mimi nilichukuliwa nikaanza mpira wangu pale. Baada ya pale ile timu ilivunjika 2014, mimi nikawa nimejiunga hapa 2015 katika kituo cha Giraffe. Shule yangu niliyomalizia, nimemalizia shule ya msingi Msakila, ambapo ndo mkurugenzi wa hiki kituo cha hapa Giraffe aliweza kuniona hapo ni kwenye mechi ya shule, ndo akaweza kunisajili hapa.
Okay, sawa.
Ndio.
Labda upo Giraffe ana ni moja ya wachezaji wanaotumainiwa katika klabu hii.
Ndio.
Nini siri ya mafanikio yako kwenye mpira wa miguu?
Si ya mafanikio yangu, kwanza moja namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ananijalia afya njema na pia moyo wa kuweza kujituma katika mazoezi, maana mpira ni kama vita. Lazima upambane mazoezini ndio uweze kwenda kuperform katika game. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na sapoti za walimu wangu hapa wananitrain katika mapungufu yangu. Siri kubwa ya mafanikio ni kujituma katika mazoezi na pia kujipa muda mwenyewe wa kwenda kufanya mazoezi wa ziada.
Okay, sawa. Ni kipi hasa kinachokuvutia katika mpira wa miguu?
Kinachonivutia ni moja ya ndoto yangu. Ndoto yangu inanisukuma sana nisiache mpira, kwa sababu mpira moja una furaha, mpira pia una huzuni, lakini mpira huu mimi umenitoa katika kujichanganya na vijana wa mtaani, wale wanaovuta sigara, wanywa pombe. Sijaweza kujikita huko kwa sababu situmii kilevi chochote zaidi ya maji, juisi. Ndio maana namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuupenda huu mpira. Nilivyoupenda, nashukuru mpira na yenyewe unanitii. Nimeachana na makundi ya mtaani, hata mtaani kwenyewe na marafiki sawa, lakini ndio hivyo sishirikiani nao sana kwenye mambo kama hayo ya ovyo. Mimi ni mpira tu.
Unautofautisha vipi mpira wa miguu na michezo mingine?
Mpira wa miguu ukiangalia duniani ulivyokuwa kipaumbele na una ajira kubwa tuseme yani. Ndio maana kila mchezaji aliye underground ndoto yake kubwa na yeye pia ni kulipwa mshahara kama wachezaji wengine. Tukiangalia kama mfano Ronaldo. Ronaldo alikuwa ni mtoto wa mtaani, lakini sasa hivi Ronaldo ndo tuseme mwenye wafuasi wengi duniani na anapendwa sana kutokana na huu mpira.
Okay, sawa.
Ndio.
Labda ndoto yako kama mchezaji chipukizi ni ipi?
Ndio. Ndoto yangu mimi ni kufika mbali. Sio kucheza tu Tanzania, ni zaidi ya kucheza Tanzania nje, kwa mfano kucheza East Africa, pia kucheza hata Uarabuni, kama Mungu pia akijalia nikiweza kufika hata England sio mbaya.
Okay, sawa. Ni mchezaji gani wa mzawa Mtanzania unayemkubali na kumfuatilia na unatamani angalau uwe zaidi ya yeye?
Mi namfuatilia sana Mohamed Hussein, Ibrahim Bacca, kwa sababu mi napenda sana nidhamu. Navyoona Mohamed Hussein ana nidhamu kubwa ya hali ya juu sana yani. Sijawahi kusikia migogoro kwenye timu yake kwamba amefanya hivi na hivi. Ndio maana mimi naishi kwenye nidhamu mojawapo.
Uwanjani unacheza nafasi gani na kwa nini hiyo nafasi?
Mimi nacheza central back, kwa maana yani namba 4, namba 5, kwa sababu timu nyingi nazocheza nilizokuwa naenda, nikitoka hapa Giraffe kwa mfano nimeitwa timu fulani, wananiambia we dogo, niko nacheza striker lakini wakawa wananiambia we dogo unafaa nyuma sana kwa sababu una akili, una uwezo wa kuzuia mpira, kuprocess mpira, kuongea na wenzio, kuhamasisha timu. Ndio maana mimi nikaanza kuipenda hii namba kutokana na jinsi walimu walivyokuwa wananiambia, afu kingine wananitrain hiyo namba.
Okay, sawa.
Ndio.
Labda hamasa yako ni ipi hasa kwa watu wanaokuzunguka kuhusiana na swala zima la mpira wa miguu?
Mimi hamasa yangu kubwa ni kwamba tuko tunaomba at least na sisi hapa Mpanda tungekuwa labda na mawakala, maana ukiangalia tunahangaika sana Kila kitu mchezaji ujifanyie mwenyewe, hauna organization inayokusimamia. Kwa hiyo tunaomba support kwa wadau wa mpira wote waweze kutusupport. Vipaji vipo hapa Jirafu kama wanavyoisikia Jirafu, na saizi tunashiriki FA, tupo ligi daraja la 3. Tunajituma sana, tunapambana kwa sababu tuje tutimize ndoto zetu.
Okay, sawa. Unashiriki mashindano ya CRDB Cup.
Ndio.
Unajisikiaje kama mchezaji kushiriki kwenye mashindano makubwa kama hayo?
Mimi kwangu ni passion mojawapo ya ndoto zangu, kwa sababu naona kwanza mojawapo nitaenda endapo Mwenyezi Mungu akijalia, nikiweza kwenda kufanya kazi na mazoezi nikienda kuyatumia vizuri katika mechi yangu hiyo ya Mbuni FC, naweza kwenda kuonekana, nadhani hata wenyewe kule wanaweza nadhani wakabaki wanashangaa kwamba mbona kijana mdogo lakini anafanya mambo makubwa.
Okay, sawa. Unapokuwa na walimu katika viwanja vya mazoezi, ni kitu gani cha kwanza ambacho uwaga unazingatia na unahisi hicho ndo kinachokutofautisha kati ya wewe na wachezaji wenzako?
Ndio. Ndio. Mimi cha kwanza nazingatia maelekezo ya mwalimu, afu kingine nazingatia nidhamu. Maana nikiwa nazingatia sana nidhamu ndo mojawapo ya kusikiliza maelekezo ya mwalimu. Mwalimu anaposema sprint pale na sprint, mwalimu anaposema simama na simama, mwalimu anaposema anza to press kwa nguvu na anza ku press kwa nguvu.
Okay, sawa. Kuna mazoezi ambayo mnayafanya kama ambavyo nimewakuta hapa.
Ndio. Ndio.
Ni zoezi gani ambalo yani waga hutaki hata kulifanya, lakini ni vile tu inalazimika kwa sababu ni sehemu ya maisha yako ya mpira, unalazimika tu kulifanya?
Mimi yaani kusema kwamba napenda sana mazoezi ya koni, ila kukimbia uwanja naonaga kwamba ni kama vile adhabu, kwa sababu naona yani uwanja hauna mwisho, wewe utakuwa unazunguka tu mpaka pale mwalimu ataposema basi. Lakini koni inakuwa ni kituo, unasema pale nitakimbia spidi, hapa nitarudi, atasema hey, relax na relax.
Okay, sawa.
Ndio.
Kumekuwa na kasumba ya wachezaji wengi hususa wa mikoani kukata tamaa ya kuendelea mbele na wakilalamikia sana kwamba hawaonekani, ili hali nafasi ya kuonekana pekee ni kufanya vizuri uwanjani. Wewe hilo unaliongeleaje?
Mimi kwanza nipende kuwashauri wachezaji wenzangu, maana mimi mwenyewe bado ni chipukizi sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwashauri wazidi kujituma, wasikate tamaa. Si wenyewe kuna muda fulani unakata tamaa, muda mwingine kutokana hata na ukosefu wa vifaa au changamoto zenu unakutana nazo katika huu mpira hapa Katavi. Ndio.
Okay, sawa. Pia tuje tuangazie ni neno gani kutoka kwa kocha wako ambalo akilisema waga lina kama vile linakupa hamasa kubwa sana uwanjani.
Mimi neno le napendaga kusikia kwa kocha, anasema wewe unaweza, pambana na utafika mbali. Ndio maana mimi najifariji hata akiniambia saa 8 nafika uwanjani, kwa sababu anikatishi tamaa, anazidi kunipa moyo wa kupambana kwamba hata wale unaowaona wanafanya mazoezi haya madogo madogo ya mpira, ndio maana unaona wanaonekana kwenye TV.
Okay, sawa.
Ndio.
Ni mchezo gani au ni mechi ipi ambao umeshawahi kuwa miongoni mwa wachezaji walioshiriki ambao huwezi ukaisahau mechi hiyo?
Mechi ile siwezi kuisahau ni mechi ya FA yenye tumecheza hapa juzi na Sumbawanga. Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana, na ukiangalia ni mechi ya matokeo. Kwa hiyo tukopo sio kwamba tunacheza mpira burudani, hapana. Tuko tunacheza mpira kwa sababu ya kutafuta matokeo. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ni ngumu sana mpaka dakika ya 90, nadhani 93 hivi tulikuwa 1-1. Napiga mpira ule wa goli kiki ndo unaenda kuzaa na goli dakika za jioni kabisa, na mpira wanaanzisha mpira na mpira unaisha, tunapata ushindi, ndo tunaweza kusonga kwenda mbele.
Ni mchezaji gani ambaye anacheza kwa level za kitaifa ambao unatamani siku moja kuvaa jezi inayofanana na yeye katika, yani kucheza katika timu moja na yeye?
Mi bila kuwa muongo, mpira yani timu zenye zinanivutia ni majiant haya. Ukiangalia majiant wa Kariakoo hawa Wana maisha mazuri sana pale, kwa sababu tunaamini hata sisi pale tukifika mojawapo ya zile klabu kati ya zile klabu tatu kongwe pale, tunaweza na sisi pia kuonekana, hata pia kucheza timu ya taifa inakuwa ni vyepesi kuchaguliwa.
Okay, sawa. Unapokuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, hasa timu yako ambapo inapokuwa imepoteza kipindi cha kwanza, waga unakuwa katika hali gani?
Ndio. Ndio. Moja, nakuwa kwenye hali ya machungu sana. Alafu kingine nakuwa nafikisha kichwa. Mimi kama beki wa kati, ni mistake gani iliyofanya mpaka tumeweza kutanguliwa? Kwa hiyo ndo maana hata kocha anapotoa mawazo pale kwamba tufanyaje, unamfuata mwalimu, unamwambia mwalimu, labda mistake inaanzia kwa fullback au inaanzia kwa midfield, ndio maana tunafikiwa sisi kiurahisi. Kwa hiyo nakuwa na machungu sana hali ya juu, kwa sababu moja wale mpira ukiwa unafanya mazoezi sana haupendi kufungwa. Kwa hiyo unapenda upambane. Ndio maana mimi napenda nivuje jasho nyingi sana. Yaani hata kama mwenzangu anakosea nimfanyie marking.
Ni mchezaji gani kwenye timu yako ambao unajua kabisa moja kwa moja huyu hapa ni mtukutu, yani haishiwi vituko, iwe zoezini hata kwenye mechi pia?
Hamna mchezaji mtukutu. Japokuwa kwenye mpira wale wa vituko vituko hawakosi. Ndio. Wapo wengi tu wenye vituko, lakini sio vituko vya kwamba kukwaza, hapana, ni vituko vya uwanjani tu, labda kama vile kumfinya mtu anamrudia tena, ndio hivyo.
Okay, sawa.
Ndio.
Familia yako ina msaada gani katika kuendeleza kipaji chako?
Familia yangu mimi namshukuru Mungu sasa hivi ndo wameanza kutambua kwamba mimi nina kipaji hiki cha mpira na naweza kufika mbali. Ndio maana sasa hivi naona hapa nipo mazoezini na blaza wangu, blaza wangu naye yupo hapa anaelewa. Muda mwingine nikikosa hata hela ya matunda ananisaidia, ananiambia mdogo wangu, kwa sababu ameshaona nina kitu. Mama yangu pia na yeye pia hata nikienda kumuomba hela, mama hela ya mchango hii hapa, ananisaidia kwa sababu sina kazi sasa hivi ambayo inaniingizia kipato. Nimehitimu tu elimu yangu sasa hivi hapa.
Okay, sawa.
Ndio.
Kama utapata nafasi ya kujiunga katika klabu yoyote ile pale, upo tayari kujiunga nayo, na hasa neno lako litakuwa ni lipi katika klabu hiyo?
Ndio. Mimi neno langu kwanza tasema mimi nimekuja kufanya kazi. Na kitu kikubwa mimi ninachoamini, endapo ndapata nafasi yoyote katika timu yenye itanipa ushirikiano vizuri, na mimi naamini nitatoa uwezo wangu wote kwa asilimia zote na timu itazidi kusonga mbele.
Neno lako ni lipi hasa kwa makocha wale ambao wanakutrain kuanzia hapo ulipoanza mpaka sasa?
Mimi nawashukuru sana. Ukiangalia kocha Abasi hapa anazidi kunitrain sana, anakuwa bega kwa bega. Kaja ni mgeni lakini alivyoona nina kitu akazidi kunishikilia. Na mimi namshukuru Mungu, naona kama Mungu amenishushia malaika. Japo kwa mazoezi yanaumiza, lakini mimi kwangu nafurahia. Namshukuru Mungu sana kwa sababu yani naona ni kama nuru imeshuka kwangu ili izidi kunitibu yale magonjwa madogo madogo ninayo. Namshukuru ni mwalimu wa mpira sana. Nawashukuru pia walimu wote hapa wanakuwa bega kwa bega. Napokosea wanazidi kunikemea kwa sababu wameshaona nina uwezo gani, ndio maana wananikemea.